Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku nyingine tena nzuri na ya kipekee ambayo tumepata neema ya kuwa hapa jioni ya leo. Wewe ambaye umefika hapa kanisani, lakini pia yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao, tunapenda kukukaribisha mahali popote pale ulipo, na nikukaribishe kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu. Semina hii tunaifanya ikiwa ni semina zingine nyingi ambazo zilishafanyika mahali hapa kanisani, lakini tunapohesabu miaka, mwaka huu ni mwaka wa 50, mwaka wa Jubilee, mwaka ambao tunasherekea miaka 50 ya kanisa hili. Sasa yako mambo mengi ya kujitafakari, yako mambo mengi ya kuweza kutiana moyo, kuonyana, kuinuana. Na mstari wetu wa mwaka tena nataka kukumbusha kwamba ni Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17. Nikukaribishe tusome mistari hii. Mstari huu, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Sijabadilisha jina langu, bado ni James Lubadanja. Ninapozungumza juu ya mstari huu, anapozungumza au anaposema nawapenda wale wanipendao, sababu ya huyu anayesema anawapenda wale wampendao ambaye ni Mungu wetu, kumbe kule kumpenda Mungu kunasababisha yeye atupende. Na katika kuzungumza juu ya mistari hii ambayo tulitafakari, tumeendelea kutazama katika hali ya undani, anapozungumza juu ya kupenda kuna maana kubwa, kuna maana nyingi, au kuna maana pana. Na wapenda wale wanipendao, anamalizia kwa kusema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna kitu kinachoitwa kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu. Katika maeneo ambayo tumepita, eneo la kwanza tulilosema kwa habari ya kumpenda Mungu, lazima kuwe na kumjua Mungu kikamilifu. Tumjue huyu Mungu ni nani, anafanya nini kwetu, maisha yetu bila yeye sio kitu. Kwa hivyo tunapozungumza kwa habari ya kumpenda Mungu, lazima tujidhatiti, lazima tuwe na uhakika wa kumjua huyu Mungu wa mbinguni. Yako maisha, wako watu tunaodhania wanamjua au wanampenda Mungu, lakini ukiangalia kwa undani hawamjui huyu Mungu tunayemwabudu. Na kwa hivyo tukasisitizwa tuwe na maarifa, tumjue huyu Mungu wa mbinguni, maana kukosa maarifa juu ya Mungu unaweza ukahangaika kwa sababu hauna maarifa ya kitu fulani. Lakini tukasema pia lazima tuwe na imani. Tunapokuwa tunamjua huyu Mungu wa mbinguni, lazima tuwe na imani. Na tunapokuwa na imani, jambo jingine linazaliwa, tunakuwa na kitu kinaitwa uvumilivu, saburi, uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya Tuliweza kuyatafakari siku ya kwanza, na siku ya jana tukaona kwa habari ya kumpenda Mungu kuna eneo jingine linaloitwa kujitoa kwa Mungu. Na katika kujitoa tukasema ya kwamba lazima tuwe tayari kuhatarisha maisha yetu, kuhatarisha baraka tulizo nazo, kuhatarisha mambo yoyote yale, inawezekana nafasi tulizo nazo kwa sababu ya Mungu. Na nilisema ya kwamba kama hatutakuwa majasiri wa kuhatarisha maisha tuliyo nayo kwa imani tuliyo nayo, inawezekana tusiambulie chochote, tunaweza tusipate chochote. Lazima tutazame kujitoa kwetu, tuweze kuwa tayari kujitoa kwa Mungu. Nilikwambia neno moja la ndugu mmoja aliyesema, akasema ya kwamba kama hatutahatarisha maisha yetu kwa ajili ya Mungu, hatutapata kitu chochote kikubwa kwa ajili yake. Na kwa hivyo Mungu atusaidie katika maisha yetu. Na tunapozungumza juu ya kumpenda Mungu, jambo jingine katika eneo la kujitoa tulisema mtu lazima awe na muda wa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Katika Biblia wako waombaji wengi, tumeambiwa ukisoma habari zao, walimlingana Bwana, walimtafuta Bwana, walitumia muda wao kwa maombi. Wako wengine walifunga na kuomba, wako wengine waliomba maombi ambayo Biblia inapotuambia wako walifanya partial fasting, wako wengine walifanya mfungo mkavu siku kadhaa. Na hata sisi hata kama sio kwa kufunga, lakini lazima tutumie muda wetu katika maombi. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimsikia mhubiri mmoja katika kufundisha kwake au kuhubiri kwake, yeye alichokaza juu ya neno hili kumtafuta Mungu, alisisitiza hakuna kitu kingine tofauti na kuomba. Ninakubaliana naye kwa sehemu, kwa asilimia chache, kwamba anapozungumza juu ya kumtafuta Mungu kwa bidii, eneo la kwanza ni maombi. Lakini kwa habari ya kumtafuta Mungu, hatuwezi tukamtafuta Mungu kwenye eneo la maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokusanya maarifa, unapokuwa na bidii ya kujifunza, huko ni kumtafuta Bwana. Unapokuwa katika mazingira ambayo wewe unamtumikia Mungu, yako mambo mbalimbali ambayo utaendelea nayo, lakini tunaposema kumtafuta Bwana haiishii kwenye maombi, lakini haiishii pia kwenye Bible study. Yako maeneo mengi ambayo yana picha au yana mtazamo wa kumtafuta Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, jioni ya leo nataka kukukumbusha tena, sielewi nidhamu yako katika kumtafuta Mungu iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulisema mtu asiyeomba ana maisha yaliyo hatarini, lakini mtu asiyeomba ni kama wimbi linalopeperushwa na upepo. Na tukasema mtu anayeomba anaendelea kuweka tumaini lake kwa Mungu, na mwombaji tukamsema kuwa ni mshindi siku zote. Mwombaji ni mlinzi, lakini pia mwombaji ni muonaji. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo tunapoendelea kwenye eneo la kuzungumzia juu ya kumtafuta huyu Mungu, kumpenda Mungu wa mbinguni, liko jambo jingine ambalo ningependa tuli tafakari ili tuoneshe upendo wetu kwa Mungu. Lazima tutambue umuhimu wa kumsifu Mungu.
Bwana asifiwe. Eneo la kumsifu Mungu ni eneo pana. Tunapozungumza juu ya kumsifu Mungu, kumsifu ni ile kumwadhimisha, kumtukuza. Katika kumtukuza kuna mambo mengi huko ndani. Kuna kumwadhimisha, unamwinua huyu Mungu wetu wa mbinguni. Kumsifu ni neno pana. Tunaposema kumsifu Mungu wa mbinguni, hatutaishia kuelewa tu ya kwamba kumsifu Mungu ni kusimama mahali hapa kuwe na drums, kuwe na keyboard na kuwe na microphones. Hapo ndipo tunasema tunamsifu Mungu, na tunapopiga makofi, hilo ni eneo fulani la kumsifu Mungu. Swali langu ni kwamba wewe unamsifu Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumsifu Mungu ni tendo ambalo yeye anatamani alisikie kutoka kwetu. Tunaweza tukamsifu Mungu kwa maneno, tukamsifu Mungu, tukamtukuza Mungu, tukamwinua maishani mwetu. Na kwa nini tumfanyie haya? Ni kwa yale aliyoyatenda, ni kwa namna alivyo kwetu huyu Mungu wa mbinguni, ya kwamba ni Mungu aliyetukuka, ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine yoyote huku duniani. Hebu sikiliza, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wako watu waliogundua eneo la sifa kuwa lina nguvu, kuwa ni mlango wa kukutana na Mungu. Watu hawa hawachezi na kitu kinachoitwa sifa. Matendo ya Mitume sura ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mistari ya 22 hadi 26. Matendo ya Mitume 16 kuanzia ule mstari wa 22 hadi 26, neno la Mungu linasema hivi: Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi. 16 22. Yes. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza juu ya kumsifu Mungu wa mbinguni, hawa ndugu zetu Paulo na Sila wakiwa wametupwa kwenye chumba cha ndani gerezani. Gerezani unapokuwa unapelekwa kule, si mahali ambako kwa mara ya kwanza unaweza ufurahie, si mahali ambapo utapapenda, si mahali ambapo unakwenda kwa utashi wako, lakini unakwenda kwa sababu mkono wa sheria, kwa sababu sheria imekulazimisha ufanye hivyo. Na kwa hivyo kinachotokea ni kwamba Paulo na Sila Wakiwa wamefungwa tena wamewekwa kwenye chumba cha ndani, Biblia inasema wakiwa kule usiku wa manane wakaanza kumsifu Mungu, waliimba nyimbo. Tafasiri nyingine imetumia neno hymns. Hymns. Inaposema hymns, haikuwa ina maana juu ya labda wimbo ambao ulikuwa, inaweza kuwa ni mashuhuri. Inawezekana maneno yao katika hali ya kuimba kwao yanaweza kuwa mageni, lakini mpangilio wa maneno walio yaimba yalitambulikana, lakini pia ndani ya moyo wao kulikuwa na ujumbe, kulikuwa kunaonekana maneno yanayotoka kwenye kinywa chao ilikuwa ni kumwinua Mungu aliye mbinguni, pamoja na kwamba wako chini ya ulinzi, pamoja na kwamba wako kwenye mikatale, wamefungwa minyororo, pingu, wamefungwa ili ya kwamba wasiweze kutoroka. Biblia inasema wakiwa kule gerezani usiku wa manane, usiku ambao ni wa kukatisha tamaa, usiku ambao wanajiuliza kesho yake itakuwa namna gani. Nataka kuzungumza na mtu ambaye yuko mahali hapa, na wewe unayesikiliza popote pale, unaweza ukawa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, uko kwenye mazingira ya kukatisha tamaa, umekatishwa tamaa na mmeo, mkeo, uchumi, kazi, magonjwa, lakini katikati ya wakati mgumu, hapo ndipo Paulo na Sila wakasema, hapo ndipo tutandike nyimbo. Na hizo nyimbo zilipoimbwa, mbingu zikasikia, Mungu akaitika, akasema, ninawashukia hawa watu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Utakubaliana na mimi, watu wengi tukiwa kwenye changamoto ni watu wa kulalamika, ni watu wa kumwaga maneno, ni watu wa kutunga maneno, ni watu wa kuwa na uchungu. Lakini Paulo na Sila ilikuwa tofauti. Wakiwa katika hali ya kukata tamaa, kifo kinawangoja, maisha ya kuchekwa, kudharauliwa, kuaibishwa, kuumizwa, wakaingia kule gerezani. Walienda naye Yesu. Walipoenda naye Yesu, walipomsifu Mungu wa mbinguni, Mungu alishuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi kama Wakristo wenzangu tunaweza tukachukua hiki kitu. Mtu mmoja ambaye tunamsoma habari zake anaitwa Ayubu. Katikati ya ugonjwa wenye kukatisha tamaa, hata kwenye mahusiano ya ndoa, Ayubu anautazama ugonjwa wake, anaona huko ndani bado mtetezi wangu yu hai, lakini mwenza wake, maisha yake katika kumhudumia mwenzi wake, anaona ni changamoto. Anafika mahali anasema, mkufuru Mungu wako ufe. Ayubu akamwambia, wewe unaonekana kuwa mwanamke mjinga fulani hivi, tupokee mema tu, tusipokee mabaya. Ayubu alijua katikati ya matatizo, katikati ya changamoto, Mungu huyu anahitaji kuinuliwa. Mungu huyu anahitaji kutukuzwa. Mungu huyu anahitaji kupewa sifa. Nataka kuuliza wazazi tulioko mahali hapa, mara ngapi watoto wetu walipopita kwenye changamoto, badala ya kuwalalamikia na kuwalaani na kuwatamkia maneno ya kukatisha tamaa, tumemwinua Mungu na kusema, Mungu, hata katika hili bado ninajua utasimama. Najua mtoto huyu, najua ndugu huyu, najua mazingira haya, bado Mungu utasimama. Kumwinua Mungu, kumtukuza Mungu kuna maana kubwa, ni maana pana. Haimaanishi kuimba peke yake. Unaweza ukawa umekaa Hautoi sauti, lakini unamsifu Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa ofisini kwako unaendelea na kazi za labda kompyuta au unaandika kitu fulani, lakini huko ndani unamsifu Mungu wa mbinguni. Unaweza ukawa ndani ya gari, unaweza ukawa ndani ya meli, boti, ndege, ndani yako ukawa na roho ambaye anamsifu Mungu wa mbinguni. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, kumpenda Mungu kunaendana na kumsifu huyu Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Katika kusifu kuna nguvu tunapomsifu huyu Mungu. Tunapomsifu Mungu, uwe nyumbani unamsifu Mungu wa mbinguni, uwe nyumbani, uwe kanisani, kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi hatujagundua nguvu iliyoko katika sifa, tunafanya ile kwa mazoea. Wakiweko watu wengine wanatuongoza, hao ndio wanaachanizwa na kusema hao ndio wanaosifu. Lakini sisi ni kama vile bendera fulani iko inasubiri upepo, ukishavuma na wewe unainuka. Lakini nataka kusema aspect ya kusifu ina nguvu, maana moyo uliolala, moyo ulioumia, ukimsifu Bwana, hiyo ni dawa. Sema amen. Katika kumsifu Mungu kuna kuhuishwa, haleluya, kuna kuinuliwa, kuna kufunguliwa. Unapomsifu Mungu, acha nikwambie, vifungo vile vya magonjwa, vifungo vya mapepo na majini, vifungo. Wako wengine watu ambao wanapambana na stresi. Wanasayansi na wanasaikolojia wanakubaliana ya kwamba watu wanapokwenda kanisani na wakafanya sifa, wakamsifu Mungu, kufanya sifa kunaondoa au kunashusha level ya msongo wa mawazo. Kwa hivyo unaweza ukaenda umekunjamana kanisani na ukatoka ukiwa umechangamka. Sema amen. Ila inategemea ulivyojipanga, maana kuna watu hata wanapoingia ibadani wanasema mimi siwezi nikabadilika vile nilivyo. Hata kama kuna sifa inaendelea, yeye anasema mimi siwezi nikajiaibisha, status yangu inanionyesha mimi ni mtu wa usalama wa taifa, mimi ni mbunge, mimi ni nani, mimi nina cheo hiki, mimi ndiye hivi. Acha nikwambie, kumsifu Bwana hakuna status. Kila mmoja anapomwendea Bwana, mbingu zinasikia na yeye anashuka, vifungo vinafunguliwa. Sema amen. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa tunamsifu Bwana, Mungu anatufungua, anatubariki, maana yeye anakaa katikati ya sifa. Lakini pia kanisa lililofungwa, hebu nisikie hapa. Kanisa lililofungwa, kuna mtu mmoja hajanielewa. Kanisa lililofungwa, kanisa lililopofushwa kwenye eneo la kusifu limekosa vitu vingi vya msingi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Narudia, jambo hili linatesa mahali pengi. Kanisa ambalo halielewi, acha niondoe neno kanisa, mtu asiyeelewa maana ya kusifu, na katika kuelewa kwake anaweza aelewe kaeneo fulani kakusifu, anasema mimi ninachojua ni mapambio, hapo ndipo na msifu. Msiniambie mambo ya nyimbo za sifa. Lakini pia mtu anayesema mimi ni mtu wa nyimbo za sifa, msiniambie mambo ya mapambio, naye kuna kitu anakosa. Kuna mahali pote tukubaliane, hizo zote ni sifa, lakini sifa sio kuimba peke yake kama nilivyosema. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa hapa uko peke yako kanisani, uko peke yako barabarani, uko kisimani, uko mahali sijui wapi, umequeue kwenye ATM au kwenye bucha mahali fulani, lakini huko ndani kuna sifa. Mungu na kuinua, Mungu na kubariki. Ndiye uliyefanya Tanzania, ndiye uliyefanya madini, ndiye uliyeumba mbingu na nchi, mabonde, milima, bahari, maziwa, mito, ni wewe uliyefanya. Mungu, nani wa kufananishwa na wewe? That's praise. Bwana asifiwe. Hiyo ni sifa. Sasa tunapofika mahali tukakariri kitu kinachoitwa sifa kwamba lazima tusimame, halafu eti wewe kwako sifa ndo inaishia hapo, halafu hauthamini kitu kingine, kuna mahali umepungukiwa. Ingawaje tukubali kuna kitu kinaitwa era. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wale wanasema sisi ni wa kizazi fulani na wengine sisi ni wa kizazi fulani. Wote hawa ni watoto wa Mungu. Wote hawa ni watoto wa Mungu. Na wale wa kutusaidia ni kwamba wote tuweze kuthaminiwa. Kuna wale ambao wanafika mahali wakishaimba mapambio wanajiona wao ndio wa kiroho sana, na kuna wale ambao wanasimama na nyimbo za sifa na kusema hii ndiyo tosha peke yake, nao wanajiona ndo watakuwa wa kwanza kukanyaga kwenye mlango wa mbinguni. Kuna mahali tunaweza kuwa tunachanganya, lakini ninachotamani uelewe wazo la kumsifu Mungu. Ndugu zangu, tumsifu Mungu kwa matendo yake makuu, tumsifu Mungu kwa uweza wake, tumsifu Mungu kwa nguvu zake, tumsifu Mungu kwa upendo wake, kwa uzuri wake. Huyu Mungu wa mbinguni anastahili sifa, heshima na utukufu. Bwana asifiwe. Samueli wa pili sura ya 22. Samueli wa pili sura ya 22. Samueli wa pili sura ya 22 na ule mstari wa 50, neno la Mungu linasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, huwa una tabia ya kubania amen, nataka niisikie. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Mungu wetu anatamani tuelewe eneo hili la kusifu. La kusifu ni neno pana ambalo Daudi na watumishi wengine wa Mungu katika mazingira yao ya kuhusiana na Mungu walitambua eneo la kusifu. Bwana asifiwe. Hebu nikazie macho. Wewe ni nani ambaye kusifu unaweza ufike mahali udharau? Ulishawahi kukutana na Daudi? Ulishawahi kukutana na Daudi? Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa mfalme. Lakini Daudi alikuwa na pesa, tajiri. Sio pesa tu, alikuwa na utajiri. Maana tunaposema pesa tunaweza tukajilimit mahali. Alikuwa na utajiri. Daudi alikuwa bonge la tajiri. Lakini pia alikuwa na kipawa kingine, akisimama mbele kuongoza, kupigana jeshi lolote ambalo lingejipanga. Yeye alipokuwa pale mbele alimtanguliza Yahwe, alimtanguliza Yeshua, alimtanguliza Jehova Nisi. Vita vyovyote vilivyosimama mbele yake Daudi alishinda, kwa sababu alikuwa komando anayemtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Then wewe ni nani ambaye tunapofika kwenye eneo la kumsifu Mungu kuna watu ambao mpaka unawashangaa, mpaka unawashangaa, mpaka unawashangaa. Haleluya.
Haleluya. Kuna watu hawataki kupiga makofi kanisani kisa wamemaliza form 6. Sijui kama mmenisikia. Sijui kama mmenisikia. Kuna watu hawataki kumwimbia Mungu na kumshangilia kwa sababu tu wana hold degree. Oh no. Kuna watu hawataki kuonekana kwamba na yeye ni mtu anayeweza kumsifu Mungu kwa sababu tu ana milioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnong'oneze jirani yako, mwambie hizo milioni zako 100 kwangu ni za chai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwanadamu akisifiwa, Bwana Yesu asifiwe. Baba makamu wa askofu, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni bonge la jamaa. Ni mtu ambaye watu tunakuadimaya. Wewe ni baba mchungaji mzuri. Hivi unajisikiaje saa hizi nikiwa nazungumza hivyo? Yaani hata nimeona smile ya makamu wa askofu hapa, yani imeenda level ya juu kwa sababu nimemsifia, kwa sababu nimesema vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wewe hapo ukigeukiana na mtu mwingine aanze kukwambia, I say kiatu chako kiko vizuri, nywele zako hata kama umezisahau mwezi mmoja, lakini bado ziko sawa. Bwana asifiwe. Unajisikia ya kwamba kuna mtu amenisifia. Sasa kusifiwa kwa habari ya mwanadamu katika ubongo huwa kuna chemicals zinaitwa dopamine, zinaachilia nguvu ya kujihisi umeinuliwa, unajihisi vizuri. Kama kuna vitu ambavyo vinasababisha ujihisi vibaya, kule kusifiwa kunakupa nguvu ya kukabili jambo jingine kwa siku inayofuata au dakika inayofuata. Unajihisi vizuri. Katika kujihisi vizuri, unajihisi kitu kinachoitwa raha, pleasure. Unaihisi huko ya kwamba kuna kitu kinatendeka, nimesifiwa. Lakini kuna kingine kinaitwa utoshelevu, satisfaction. Unajihisi utoshelevu fulani, lakini kuna kitu kingine ambacho unahisi umefanyiwa ni motivation, kutiwa moyo, kuinuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapomsifu Mungu, Mungu wetu ni zaidi ya vile tunavyojihisi sisi kwamba nimesifiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania tuna utaratibu mzuri wa kuwapongeza na kuwatia moyo viongozi wetu. Tulimtia moyo Mwalimu Julius K. Nyerere, tukamtia moyo Mheshimiwa Mwinyi, tukamtia moyo Mheshimiwa Mkapa, tukamtia moyo Mheshimiwa JK, hilo jina bado liko vizuri kabisa, si ndio? Tukamtia moyo Mheshimiwa Magufuli, tunamtia moyo Mheshimiwa Samia. Unaposikia hata wewe unaposikia umetiwa moyo, umesifiwa, kuna kitu kinatengenezeka huko ndani, unakusanya nguvu nyingine ya kuendelea na kile unachokifanya. Ndugu zangu, mimi ni shahidi namba moja. Katikati ya sifa inapofanywa sifa ya kueleweka, huwa iko nguvu ya Mungu kuhudumia watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo makanisani kwetu tujipange, lakini katika kusifu tusichukulie hapa tu kanisani, lakini kumbuka hata tukiwa majumbani, tukiwa mahospitalini, tukiwa mahali popote pale, tutengeneze mazingira ya kumsifu huyo Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata juzi nilisema mahali nilishawahi kuvunja sheria ya nchi yetu ka sehemu fulani ka sheria Kuendesha baiskeli isiyo na taa, nilishawahi kufanya hilo kosa na nikakamatwa, nikaenda kulala ndani. Lakini Bwana asifiwe, kule kulala kwangu ndani tulijikuta tuko wawili, na yule tuliyeenda naye alikuwa mlokole mwenzangu. Sema mlokole mwenzake. Bwana asifiwe. Tulipokuwa kule ndani tulianza kuimba, tulianza kusifu na tulianza kushuhudia habari za Yesu. Usiku ule wako watu waliokoka na kesho yake tukaondoka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kumsifu Mungu si habari ya Paulo tu ninapoisoma walisifu. Hata wewe unaweza ukamsifu Mungu. Wewe unaweza ukamsifu Mungu, unaweza ukawa umekatishwa tamaa. Dawa mojawapo ya kuikabili hiyo changamoto ni kumwambia Mungu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza ye kumtegemea Mwokozi. Kwangu tamka kabisa, kwa kubali neno. Hebu sikia, unapoimba hivyo unakabiliwa na kitu kigumu mbele, lakini unapomsifu Mungu moyo wako unatiwa moyo. Amini, mwili wako nao unaambiwa jitie nguvu, kama ulikuwa hauli kula ukabili lile jambo. Katika kumsifu Bwana ni dawa, ni nguvu, ni ufunguo wa maisha tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Zaburi ya 22 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 22 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: na wewe, yani wewe Mungu, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Uketie juu ya sifa za Israel. Biblia imeandikwa nyakati zile. Kama leo wakitaka waweze kuweka version nyingine, ingawaje ni ngumu kufanya hivyo, lakini nachotaka kusema hivi, wewe unaweza ukawa na sehemu gani ya kuonekana katika eneo la kumsifu Mungu? Maana Mungu wetu anakaa katikati ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wewe umtakatifu. Hauishi kuwa mtakatifu, umeketi au uketie juu ya sifa za Israel. Natamani jioni ya leo, kama miaka yako imeendelea, sijui miaka yako ni mingapi. Bwana asifiwe. Kumbukeni uzee unaanzia miaka 70 na kuendelea. Kwa hivyo usitutishe na hiyo ulio nayo. Haleluya. Haleluya. Ninapotazama hapa ninaona vijana wa Yesu, wengine mmetuzidi tu kidogo, ni wajana, wengine sisi ni wa leo. Lakini mbele za Mungu hakuna cha mzee wala mtoto wala kijana. Sote tukimwendea Mungu kwa kumsifu, tukasema Mungu nastahili. Angalia miaka 50 tunapoitazama, angalia mapito tuliyopita. Kuna mahali tulikata tamaa, kuna mahali tulichekwa, kuna mahali mawimbi makali yaliinuka, kuna mahali waganga na wachawi waliweka kambi zao ili sisi tuangamie. Lakini leo Bwana uhimidiwe, tuko tunaishi, tuko tunakutukuza, tuko tunaendelea, tuko tunakuinua. O wewe uketie katikati ya sifa za Israeli, ndiye anayekaa katikati ya sifa za watu wake. Jioni ya leo hapo ulipo unaweza ukasema Bwana uinuliwe. Kuna watu walipambana wafike kama ulivyo wewe leo, lakini hawajaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika eneo la kusifu linarekebisha hata kitu kile kinaitwa mambo ya kisaikolojia, inaenda kuleta kitu kinachoitwa mental peace. Ndani yako kunakuwa na utulivu, ndani yako kunakuwa na amani. Natamani jioni ya leo, baba mama uliyekuwa unategea kumsifu Mungu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, upate nafasi ya kumsifu Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Katika kumsifu Mungu tunatengeneza mazingira ambayo sisi tunapokuwa na hiyo nguvu ya kutembea na Mungu katika eneo la sifa, tunawaambukiza wengine. Maisha yetu tunayoishi si maisha ya kulalamika kila kitu, kila kitu. Kuna watu ambao hawajawahi kupata nafasi ya kuappreciate chochote. Akifika hapa, yani hili kanisa walilojenga hivi, architect walimtoa wapi? Fence yenyewe, yani hapa kuna watu wenye akili kweli? Kwaya yenyewe, sijui wachungaji wenyewe, magari yenyewe ya hivi. Kuna watu hawajui kuappreciate katika maisha yao. Aliyeoa alikosa. Yani alikosa mwanaume, alikosa mwanamke. Yani hivi hakuna kitu chochote kizuri ndani ya Tanzania anakiona. Yani yeye chochote kila anachokiona ni watu ambao mitazamo yao ilishafunikwa na kitu kinachoitwa negativity. Yani yeye chochote chochote. Natamani kufanya research ya hawa watu wanaoitwa negativity people. Nifanye utafiti wanapokwenda kukagua mtu anapomaliza kujisaidia, na kwenyewe wata criticize au na kwenyewe natamani sijui kama huwa wanapata neema na yenyewe ya kuingia huko, waje watuambie hujajisaidia vizuri, rudi, na labda hujamaliza kilichotakiwa. Maana wako watu ambao hata kama ni nguo uliyovaa, nguo yenye ni ya hapa tu pale, ya hapa Uganda, siku hizi za Taki. Kuna watu gari hili umenunua milioni 16. Magari ya siku hizi angalau kuanzia milioni 80 na kuendelea. Wewe unatusumbua. Kuna watu kwaya yenyewe, rais mwenyewe, mbunge mwenyewe, askofu mwenyewe, mke mwenyewe, watoto wenyewe. Hata kuna mama mmoja mahali fulani akiwa naomba akawa yeye sijui kama ni maombi, yeye ilikuwa ni dharau fulani na kiburi. Alipopewa nafasi ya kuomba akawa, Mungu nakushukuru kwa watoto wazuri wazuri ulionipa. Hiyo ilikuwa ni maombi. Kwa hivyo kuna watu duniani wenyewe ni wakatisha tamaa. Wewe unatamani kumsifu Mungu, wewe unatamani kumwinua Mungu. By the way, hata mimi nilipokuja juzi hapa, nilipoona nikasema wow, wow, kuna kitu mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uwe ubebe dhana ya kumsifu Mungu katika maisha yako. Msifu Mungu. Msifu Mungu kwa ajili ya watoto wako. Msifu Mungu kwa ajili ya maisha yako. Msifu Mungu kwa ajili ya mazingira unayokutana nayo, hata kama ni ya kukatisha tamaa, lakini tumsifu Mungu. Tunapofanya hivyo, tunawaunganisha wengine na Mungu wetu katika mahusiano yao au yetu tulio nayo na Mungu wetu. Ninakubaliana na Bill Graham, mwinjilisti mwenzangu aliyelala hivi majuzi, anasema kusudi langu moja la maisha ni kuwasaidia wanadamu mmoja mmoja kugundua na kuwa na mahusiano na Mungu. Na hiki ninakiamini.
Ninakiamini kupitia Yesu Kristo niliyemwamini, inawezekana. My one purpose in life is to help people find a personal relationship with God, which I believe comes through knowing Christ. Tunapokuwa tumemjua Kristo, kuna maisha hayo ya kumwinua na kutembea naye katika maisha yetu, na watu wanapomuona Mungu tunamsifu, tunamuinua, watu wanamshangilia na kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho kwa siku hii ya leo, jambo la mwisho kwa siku hii ya leo, tunaposema kumpenda Mungu, tunaposema kumpenda Mungu, mazingira ya kumpenda Mungu, mazingira ya kumpenda Mungu, Bwana asifiwe. Ninasikia huku ndani hiyo point tuliyomaliza tuifanyie haki hii ambayo nina kabla sijaitaja, tunaweza tukutane nayo wakati mwingine, lakini nataka kuwaomba mahali mlipo tusimame, na niombe watu wa vyombo wakamate hivyo vyombo. Kama una makofi uyakamate vizuri, kama una sauti uiandae vizuri. Nataka tu maishani mwako, kama unapita kwenye wakati mgumu au hauko kwenye wakati mgumu, maisha ya kawaida vyovyote vile, natamani waimbaji wafike mahali hapa watuongoze, twende tumsifu Mungu. Huyu Mungu aketie katika sifa, aketie katika sifa, tumwinue huyu Mungu wa mbinguni. Na tunapoimba, hebu mwadhimishe tu Mungu wa mbinguni, mwinue tu huyu Mungu wa mbinguni. Unapoimba mwambie Mungu asante kwa ajili ya miaka 50, asante Mungu kwa ajili ya jengo kama hili, asante Mungu kwa ajili ya matendo yako makuu ya tarehe 27, asante Mungu kwa yale uliyotenda maishani mwangu. Na kwa hivyo waimbaji watakwenda kutuongoza, lakini hata wewe usije ukawa mshuhudiaji au mtazamaji, moyoni mwako jiachilie kwa Bwana. Na hata hapo ulipo, unaweza ukawa hospitalini, unaweza ukawa uko dukani, ofisini, hebu ungana nasi tunapomsifu Mungu. Huyo Mungu aketie katikati ya sifa. Katikati ya sifa kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kutiwa nguvu. Karibuni tumsifu huyo Mungu wa mbinguni.
Haleluya. Hakuna jambo Yesu usiloweza.
Hilo najua,